Kaka Fred,
Ahlan wa sahlan mtazamaji, natumai kwamba umejipanga sambamba na kiandishi pamoja na shajara yako kwa nia, kwa madhumuni na kwa lengo ya kujifundisha. Siku zote ukasema kwamba unapojifundisha hapo kwenye dawati, basi nenda ukawafunza na wengine. Si walisema mwalimu hufunzwa kufundisha, basi nawe ni mwalimu, nenda ukafunze baada ya nini? Baada ya kujifundisha tokea hapa. Na labda tukianzia hapa tunapozungumzia kuhusu mavazi. Mavazi ni kitu chochote kinachomstiri mtu au kumfunika mtu uchi wake, au kwa lengo la mfunika uchi tu. Na pia tunapozungumzia mavazi au lebasi, wengine wakasema nguo kwa lugha ya rahisi ama nyepesi, ni mojawapo ya misamiati ama ni sehemu ya misamiati ambayo kidogo huwachanganya na kuwatatiza wanafunzi, lakini naamini basi mwisho wa somo hili sote tutaweza kujua basi lipi la kufanya, kipi cha kufanya na kipi ambacho si cha kufanya. Na pia tunapozungumzia mavazi, wanafunzi waelewe kwamba mavazi ni msamiati ambao unaweza ukatahiniwa, uwe darasa, uwe shule ya msingi, uwe shule ya upili, uwe vyuoni, au hata kwa nia au lengo la kujifundisha tu kwa namna ya kujua kwamba acha nijifundishe nijue. Jambo jingine pia ni kwamba tunapoangalia mavazi kuna aina tofauti, kuna vitambaa vimo mle ndani. Pia tunataka tuangalie asilia ama asilia ya mavazi hayo. Kwa mfano utakuja kuna mavazi yaliyo chanika chanika. Je, yanaitwaje? Kwa wewe mwanafunzi au kwa wewe mpenzi wa Kiswahili unayetaka kujua, basi naamini tutakufahamisha hapa hapa. Pia jambo jingine nafikiri watazamaji wetu waelewe kwamba hasa wanafunzi sasa, kuna baadhi ya mavazi ambayo yanavaliwa na wanawake peke yake au wa jinsia ya kike peke yake. Kuna wale wa jinsia ya kiume peke yake, kuna wale wa watoto na vile vile jinsia zote. Pia kuna mavazi ya kikazi. Kwa mfano pale jikoni mnapopika, nafikiri sote tumehudhuria kwenye mikahawa hii, ukapata kuna baadhi ya wale wapishi wale wa mikahawani. Kwa hiyo unaona wamevalia, kuna vazi fulani mbele na kuna tena vazi wanalovaa kwa mfano seremala, wauzi na kadhalika, kwa maana ya apron. Je, inaitwaje katika lugha ya Kiswahili? Pia kuna yale mavazi ya nini ya yale ya hospitalini. Je, inaitwaje? Na vile vile kuna yale mavazi ambayo kwa mfano mkiwa na chama, tuseme kuna chama kinaitwa chama cha Changamka, na wana nini? Wana mavazi yao maalum.
vazi fulani maalum.
Je, yanaitwaje? Pia tunapokuja pale kwenye dini, ndugu zetu wale wa hasa wale wa Katoliki, wakati ama kipindi padri anaendesha misa, sio? Je, huvalia vazi fulani refu hivi linaitwaje? Kwa hiyo kwa haya na mengine nafikiri ni namna tu ya kutaka kuwafahamisha na kuwajuza wasikilizaji wetu. Vile vile pia tutakuja kuona baadhi ya mavazi yanayovaliwa wapi kichwani, kwa maana ya kofia. Ndio tunajua tu ni kofia, lakini zinaitwaje? Kwa sababu pia ni vazi. Kwa hiyo yote nafikiri hayo ndiyo tutakayowajuza wasikilizaji wetu au watazamaji wetu.
Naam, asante sana kaka Fred. Pengine tuanzie pale kanisani ama makanisani, tukifululiza moja kwa moja hadi katika maeneo mengine.
Labda kabla ya kuangazia kanisani, ningeanza kwa kuwadokeza kwamba kuna baadhi ya mavazi, kabla sijaja sasa kwenye swali lako, kuna baadhi ya mavazi ambayo wanafunzi, si wanafunzi ila nafikiri sote tumekuwa pale sokoni kwa namna ya kununua mavazi tofauti tofauti siku ya soko. Kwa mfano kama ni sijui Bungoma huwa lini ama ni kila siku?
Kila siku.
Kule kwetu ni Jumapili Kiminini.
Naam.
Kwa hiyo Jumapili basi ndio siku ya soko pale Kiminini. Kwa hiyo unakuja kuangalia kwamba zile nguo zinazouzwa pale sokoni maarufu mtumba, japo tumezoea kwamba ni mtumba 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 mtumba. Je, katika lugha ya rasmi ama zile nguo ambazo zinazouzwa ama anazopewa mtu na ambazo zimevaliwa na mtu mwingine awali. Kwa mfano hata wewe haya mavazi yako uliyovaa hayo, kisha uyatoe ukamgawie mwingine, wajua ni kama mtumba kwa sababu yamevaliwa tayari na mtu mwingine.
Na mtu mwingine.
Kwa hiyo katika lugha ya Kiswahili basi yanaitwa vulio. Haya tunaita vulio. Kwa vulio au au sisemi tu mtumba, ila nguo ambayo umepewa na mtu na imevaliwa kwa mara Imevaliwa kwa mara ya kwanza.
Kwa hivyo mtumba ni vulio.
Kwa hiyo kuna tofauti kati ya vulio na hizi nguo za kawaida ambazo wewe utaenda ununue dukani moja kwa moja mpya. Kwa hiyo zile za mtumba ambayo imevaliwa na mtu mwingine basi huitwa vulio. Kisha labda tukiendelea kuna utambaa. Ama utambaa. Naam, utambaa. Utambaa ni mavazi ama nguo zilizochanika chanika ama zilizozeeka. Kwa hiyo endapo basi umetembelea nguo kwa muda mrefu na ukaiona kwamba nguo hii, kwa lugha rahisi ama nyepesi huwa tunasema umetembelea nguo hii mpaka imeisha, eti nguo imeisha. Kwa hiyo hiyo nguo basi iliyoisha wewe, basi ndio tunaoita utambaa.
Na pengine pale pale kwenye utambaa umezungumzia kuhusu zile nguo ambazo zimechanika chanika ama zimeisha. Kuna baadhi ya nguo hazijaisha, lakini wenyewe wanasema kwamba zimechanika chanika bado, zile jinsi zile zimechanika chanika, lakini wenyewe wanasema kwamba ni fashoni ya sasa ambayo inatumika. Sijui kama bado tutaita utambaa.
Sasa zile zitaitwa mavani, zile zitaitwa mavani kwa sababu tayari unajua nguo inaweza ikachanika chanika kutokana na labda hujaipiga pasi.
Naam,
Kwa mfano nafikiri kwa mfano kuna baadhi ya nguo ambazo usipopiga pasi basi kuna uwezekano zikakuaibisha mbele ya watu. Kwa hiyo sasa zile basi ndizo ama yale mavazi basi yanaitwa mavani.
mavani.
Naam. Na mavani utagundua kwamba ni sawa na midibwada. Pia huitwa midibwada au mavani. Kwa hiyo hizi zimechanika tu mbali na utambaa. Utambaa imeisha, umetembelea hakika imeisha, kama ni kuraruka mararuka, kama ni kufanya nini. Lakini sasa haya mengine ya mavani basi hujaipiga pasi au labda hukuikunja ulipoiosha na kuiweka kwenye aliweza ikawa sanduku au popote pale unapohifadhi nguo zako.
Naam.
Na labda tukiendelea mtazamaji, ni kwamba hebu sasa tuangalie baadhi ya mavazi yanayotumika na wafanyikazi mbalimbali. Mwanzo tukianza na surupwenye, wengine wakaita surupwenye au wengine wakaita samahani bwela suti, aidha surupwenye, wengine wakaita bwela suti, wengine wakaita nini overall. Kwa hiyo nitaomba kwamba mwelekezi wetu Papa Hiran Mugaisi kama ana overall ama overall samahani, aweze kutupachikia kwenye kiwambo chetu kwa ajili ya kuwarahisisha watazamaji wetu. Kwa hivyo overall nafikiri tumeona kwenye ama tumeona hawa mafundi tofauti tofauti, kwa mfano seremala au waunzi hao, au hata anaweza kawa yule fundi yote tutamwona amevalia overall zima kutoka juu mpaka chini. Kwa hiyo overall utagundua kwamba kazi ya overall bila shaka ni kuzuia uchafu ama nguo zake za ndani, sio za ndani ama za juu hizi. Kwa mfano sasa mimi nikiwa hivi naweza kuvalia overall. Kwa hiyo kwa lengo tu la kuzuia nguo hizi hizi nilizozivalia ama zisije zikafanya nini, zikachafuka. Kwa hiyo bila shaka sasa huo ndio mfano, bila shaka ndio mfano mzuri.
Nikitumai ndio hizi ambazo mwelekezi wetu Hiran Mugaisi atatuonyesha. Naam.
Kwa hiyo unaona sasa hii ni overall au bwela suti. Kwa hiyo ni tofauti ama ile kazi yake tu ni kuzuia ule uchafu. Nafikiri sasa tumeona inaweza ikawa mtu yeyote tu ambaye kwa namna moja ama nyingine amekitumia. Kwa hiyo kama wewe basi umekitumia mtazamaji, ama umekiona mtu akivaa, basi ndicho kinachoitwa aidha bwela suti au mwingine unaweza ukasema overall. Na mara nyingi basi tumeona watu tofauti tofauti au wafanyikazi tofauti tofauti basi wakitumia overall. Naam. Na pia tukielekea pale kwenye mikahawa, kwa kuna mikahawa tofauti tofauti mtazamaji. Kwa mfano wewe umefika pale hotelini na ukamuona ama ukaona wale wahudumu wamevalia vazi fulani. Sasa hili ni tofauti na overall, kwa sababu tunapozungumzia overall, overall huwa yote zima, lakini kimori basi ndio ama ndilo vazi ambalo huvaliwa na wale wahudumu wa hoteli. Kwa hiyo utaona ni mbele tu, sehemu ya mbele peke yake. Kazi yake ni kufunika sehemu ya mbele, wala si sehemu ya nyuma. Kwa hiyo hapa hufungwa ili kumzuia sehemu hii ya mbele isije ikafanya nini, ikachafuka. Wale wapishi mikahawani basi kama umewatazama na kuwaona, basi vazi hilo huitwa kimori.
Kimori. Kwa hiyo ieleweke tofauti, kwa sababu kuna tofauti kati ya kimori na vile vile kati ya surupwenye.
Najua hapo kwa surupwenye wengi walikuwa wanatatizika sana mwalimu kaka Fredi, manake kuna wengi walikuwa na sijui kwa sababu zipi surupwenye wanasema kwamba ndio suruali ndefu.
Bila shaka.
Surupwenye, suruali ndefu. Si mara moja nikamsikia mtu akisema kwamba we enda uvalie surupwenye wewe, kwa maana ya suruali ndefu.
Nafikiri ieleweke bayana kwamba tunapozungumzia surupwenye huwa ni kama mfumo wa suruali.
Naam.
Huwa mfumo wa suruali lakini ni pana kidogo. Hiyo pia huvaliwa na hawa watu wa kufanya kazi mbalimbali kwa lengo la kwamba kuzuia ule uchafu ama nguo isije ikafanya nini, ikachafuka. Na nafikiri pia kwa kuweka sawa tu kwa wanafunzi na watazamaji ni kwamba tunapozungumzia boya suti tutagundua kwamba ni overall yote nzima, lakini surupwenye tutagundua kuna baadhi huwa nusu.
Nusu, naam.
Naam, huwa nusu zinavaliwa tu hadi kiunoni. Na tukazungumzia pia na kimori. Kwa hiyo kimori pia nayo ni sehemu ya mbele peke yake. Kwa kuwarahisishia tu wanafunzi ni kwamba aweze kujua kwamba au aweze kutambua siri kati ya mavazi haya ni kwamba kila vazi lina siri au lina muundo au mshono wake. Kwa hiyo akitambua kwamba hii ina mshono huu, hii naye na mshono huu, basi itakuwa vyepesi yeye kujua na kufahamu. Naam.
Sawa, tusonge mbele mwalimu.
Tukisonga vile vile kuna ili vazi nafikiri tunajua sare, sio?
Naam.
Sare ni uniform katika lugha nyingine. Na japo sasa wanafunzi wakisikia sare wanaona tu kwamba ni shuleni.
Ni shuleni.
Hapana, si lazima iwe shuleni, kwa sababu kuna baadhi ya mashirika tofauti tofauti yana sare. Kwa mfano hata ukija nyinyi hapa kuna baadhi ya mashati tao ambayo huwa mnavaa na yana nembo ya kampuni au ya jina ya kampuni, au kama ni chama. Kwa mfano chama chenu ni chama cha Changamka, sio?
Naam.
Alafu mgongoni ama sehemu yote mmeandika majina ama jina la nini la chama chenu. Kwa hivyo hiyo pia ni sare. Isitoshe pia kuna baadhi hata ya maeneo ya kampuni tofauti, hasa wale madaktari pia utaona wamevaa sare zao na kadhalika. Kwa hiyo tunapozungumzia sare, mtazamaji au mwanafunzi, basi hatumaanishi kwamba ni vazi la wanafunzi shuleni pekee. Hapana, pia ni sehemu ama ni sare ya wanafunzi pale shuleni. Inaweza ikawa shuleni, inaweza ikawa vioni, inaweza ikawa kwenye vyuo anuai na kadhalika. Naam.
Naam. Kuna maswali ambayo mtazamaji tutakupa nafasi ya kuweza kuyauliza wakati ambapo tutakuwa tukisonga mbele. Kwa hivyo kwenye laini zetu unaweza uliza swali lolote pale, na vile vile muda wetu ukitupa nafasi utakuwa unapata nafasi ya kupiga simu hapa moja kwa moja tuweze kuwasiliana. Kuna mtu anauliza kuhusu sare kwamba yeye anachojua ni kwamba sare inafaa kwamba jezi la juu, jezi la chini, sare na jezi tofauti yake ni nini kulingana naye?
Ni sawa, japo jezi sasa ndio hutumika kwa hasa kwa wanamichezo.
Naam.
Tutakuja kuangalia baadhi ya mavazi sasa yanayovaliwa kwenye michezo. Naam.
Naam, tusonge mbele basi.
Tukisonga mbele kuna baadhi ya sasa, hebu tuje sasa kwenye aina za mavazi au vitambaa ambavyo mara nyingi hutumika na aidha wewe mtazamaji au pale nyumbani. Nafikiri tumekiona. Kuna hiki kitambaa ambacho nafikiri utakubaliana na mimi mtazamaji kwamba asilimia kubwa wengi tumeanzia maisha ya chini kidogo, na haijalishi ni wapi, lakini unapokuwa chumbani kuna hiyo shuka ama kitambaa ambacho kina uwezo wa kugawa. Kwa mfano kama unaishi kwenye chumba kimoja maarufu mnakiita bedsitter, sio?
Naam. Naam.
Yaani chumba ambacho bado ndo chumba gonezi kwa maana ya bedroom, bado ndo sebule kwa maana ya sitting room, bado ndo karo kwa maana ya sehemu ya kuosha vyombo, bado ndo nini? Yaani chumba kimoja, lakini nafikiri ukiwa mbunifu lazima ukigawe sasa. Kwa hiyo kuna hicho kitambaa au niseme pazia ambayo basi hutumika kugawa baina ya chumba gonezi kwa maana ya bedroom na sehemu nyingine ya sitting room, sio? Au sebule. Kwa hivyo Hicho kitambaa ama hiyo pazia, wengine wakaita curtain, tegemea lugha, wengine wakaita nini?
Wengi wanaita curtain. Curtain, naam.
Curtain kweli.
Curtain, nasema ati unajua weka kwenye curtain. Kule curtain.
Igawe nyumba na kwa curtain, sio?
Naam.
Kwa hivyo hicho kitambaa ama hiyo pazia basi katika lugha ya Kiswahili tunakiita msutu. Kwa hiyo msutu, naam. Kwa hiyo msutu basi ndo pazia ama niseme curtain tu kama ulivyosema, kwa kuelewa au kurahisisha uelewaji, basi kinachotumika kugawa sasa, unapitisha katikati ili hata mgeni akija, sio vizuri wakati mgeni anakuja anaona moja kwa moja chumba chako, wakati mwingine si vizuri. Sio vizuri tu Kiafrika, tasnia Kiafrika sio vizuri. Kwa hivyo basi huitwa msutu. Kisha kuna hiki kitambaa ambacho hasa kina dada au wanawake hujifunga kiunoni. Na pia ni mojawapo ya msemo unasema kujifunga mkaja.
Naam.
Kujifunga mkaja. Basi ni huitwa mkaja hicho kitambaa, na mara nyingi hujifunga wakati wa kazi au pia wakati ambapo mama au mwanamke amejifungua, sasa kwa kufunga ule utumbo wake kama tumbo lake bila shaka. Labda tukiendelea pia kuna hiki kifaa ambacho si kifaa ila ni naweza nikasema kwamba ni kitambaa ambacho kina dada hujifunga wakati wa kipindi chao cha hedhi, sio?
Naam.
Hedhi katika lugha ya Kiingereza ndo menstruation. Sasa utaona wasichana au wanawake wa jinsia ya kike hao basi hujifunga hicho kitambaa, basi huitwa aidha huitwa kitambaa cha sodo au ufyambo, aidha sodo au ufyambo, au neno jingine basi huitwa mlembe, kama sijakosea, huitwa mlembe.
Naam. Ufyam.
Kwa hivyo vifaa hivyo au vitambaa hivyo basi huwasaidia tu wale wanawake wale wakati wao wa hedhi au menstruation katika lugha ya Kiingereza.
Naam.
Sio labda kama una mchango upande wako ama tuendelee.
Naam, tuendelee.
Vile vile nimekwisha zungumzia kuhusu mkaja kwamba hutumika na wale ndugu zetu wa kike. Pia tukiendelea, kuna hiki kitambaa ambacho mara nyingi wanawake hujifunga kichwani, na inategemea wanajifunga kwa mtindo upi. Kwa mfano labda kwa lengo la kuleta ule urembo urembo tu, au kwa nia ya kuleta ule nasema ni mvuto tu, basi hicho kitambaa kinachofungwa kichwani hasa na ndugu zetu wa kike basi huitwa mtandio, huitwa mtandio.
Naam.
Na vile vile tukiendelea, kuna nimekwisha zungumzia kuna hiki katika lugha ya Kiingereza unakiita nafikiri ni half coat, eh? Half coat, yani kuna ile koti ambalo huwa nusu na huvaliwa ndani ya koti zima. Kwa mfano kwa wale waliovaa suti nafikiri watanielewa vizuri. Kwa hiyo koti au ile vazi basi huitwa kizibao. Naam, kizibao mara nyingi ama halabu huvaliwa ndani ndo kabla ya kuweka koti zima, basi huitwa kizibao, au wengine wakaita jampakoti, wengine huita jampakoti. Naam.
Kizibao jampa koti. Jampa ile moja tu Kenya wanaita jampa. Jamba, si jampa.
Jamba koti, sio jampa, jamba koti.
Jamba koti.
Au wito wengine wakaita kapa au kapa. Naam, bila shaka kapa, kizibao au jamba koti. Kwa hiyo na namna tu ya kuwarahisishia wanafunzi wetu, kwa sababu mwisho wa siku utagundua kwamba unaweza kuletewa kisawe, au anaweza kuambiwa aeleze kisawe cha kizibao, au anaweza kuambiwa aelezee kisawe cha jambakoti, au anaweza kuambiwa aelezee kisawe cha kapa. Naam.
Umezungumza kuhusu vazi ambalo kina dada wanatumia pengine kulifunga wakati ambapo pengine wamejifungua na kadhalika. Kuna mtazamaji anauliza ina tofauti ipi na leso? Leso nayo ni ipi?
Hicho ni kitambaa tu, kwa hivyo inaweza ikawa leso, na kinaweza hata leo leso pia kinaweza kikatumika kwa mfumo huo.
Ehe. Naam.
Na hiyo ni sawa tu, kwa sababu utagundua kwamba leso hutumika kwa njia tofauti tofauti. Naam, kwa hivyo ni sawa tu, ipo sawa, kwa sababu leso inaweza ikatumika kama mtandio, pia leso inaweza likatumika kama mkaja.
Naam.
Naam.
Okay.
Au kibwebwe pia ni kibwebwe. Ndio maana wanasema kujifunga kibwebwe, sio? Pia kibwebwe pia ni ile ya kujifunga wapi?
Kibwebwe pia.
Kiunoni. Naam.
Naam, tuendelee mwalimu.
Tukiendelea pia tunakuja kuangalia kuna hiki kifaa ama kitambaa ambacho nafikiri sisi wanasoka ama wale wapenzi wa soka ama wachezaji wa soka wananielewa, watanielewa vizuri. Kuna hicho kitambaa ambacho ni mfumo wa bandeji sasa, kinafungwa kabla ya kuvaa soksi. Sokisi ama soksi sasa.
Naam.
Kwa hiyo huitwa patisi. Kwa hivyo patisi basi ndicho kitambaa kinachozungushwa mguuni. Hicho kitambaa kinachozungushwa wapi? Mguuni, kabla sasa, naam, kabla ya kuvaa nini?
Kina ugumu fulani.
Sokisi ama sokisi. Naam. Na pia tukiendelea kuna kijamba. Kijamba ni mshono ambao mara nyingi utagundua kwamba ni vazi linalozungushwa kiunoni, na mara nyingi hasa unapovaa, sio kiunoni ila mabegani, hasa unapovaa nini? Kanzu. Kwa wale ndugu zetu wanaopenda kuvaa kanzu, wanapenda kuvaa kanzu kisha wakaweka kitambaa fulani tu kwa namna ya kurahisi, labda ni urembo tu. Tutawasaka ili watuelezee labda mbona basi kina mvuto upi.
Naam mwalimu.
Pia nimekusha zungumzia kuhusu kile kitambaa kinachovaliwa kichwani. Kisawe chake pia kuna shela pale. Shela pia ni hicho kinachovaliwa na wanawake kichwani. Japo inaambiwa ama naarifiwa kwamba kuna mbinu tofauti tofauti tu inayotumika kuvaa, na tutakuja kuangazia baadhi ya mbinu hizo zinazotumika kuvaa ama anazotumia ndugu zetu wa kike au kuvaa zile shela, mtandio na kadhalika. Naam. Pia nimekwisha zungumzia kuhusu shela, nimekwisha zungumzia kuhusu sodo, nimekwisha zungumzia kuhusu msutu, na vile vile kuna sheshe. Sheshi samani, sio sheshe ila sheshi.
Ukisema hivyo kuna wale wanaona shisha.
Achia mbali bwana ya shishe bwana.
Naam mwalimu.
Kuna sheshi basi ndicho kitambaa kinachotumika kushonea kanzu. Hicho kitambaa kinachotumika kushonea kanzu basi kinaitwa sheshi. Kwa hivyo ieleweke vizuri kwamba sheshi basi ndio kitambaa kinachotumika kushonea nini? Kushonea kanzu. Naam. Kwa hiyo naomba tukasonge moja kwa moja kulingana na ratiba yangu hapa, tuanze kuangalia baadhi ya usafi wa mavazi. Tukiendelea usafi wa mavazi sasa.
Mavazi.
Kwenye usafi wa mavazi, kwa sababu najaribu kugusia ili kwamba mwanafunzi anapokutana na swali basi asije akafeli. Tunapozungumzia kuhusu mavazi sasa au usafi wa mavazi, mtazamaji, kuna hali ya, nafikiri sote tumeosha, si kuoza, tumeosha nguo, sio?
Naam.
Na unapoosha nguo ni vizuri ama ni desturi tu kwamba lazima tuoshe zaidi ya mara mbili, mara tatu, mara nne na kadhalika, kulingana tu labda na uchafu wa nguo yako ama nguo zako.
Mbili.
Kwa hiyo kuna yale maji safi tumiwayo kwenye awamu ya mwisho au awamu ya mwisho wakati unafua nguo zako. Kwa hiyo yale maji ya mwisho, mtazamaji, wakati wa kufua nguo, kwa sababu tunazungumzia msamiati wa nguo, basi maji hayo huitwa masuzo. Maji hayo huitwa masuzo. Masuzo basi ndo maji ya mwisho. Na kisha kuna suuza. Suuza ndo rinsing katika lugha ya Kiingereza, yani kuosha nguo kwa mara ya mwisho kabla ya kuianika.
Kuhusu suuza.
Basi ndo suuza sasa. Naam, huitwa suuza. Na tukiendelea hivyo hivyo, naomba tuangalie baadhi ya ama aina mbalimbali ya mavazi yanayovaliwa na wanaume, kwa kuwatajia tu au kuwafafanulia kwamba awali tulianza kwa kusema kwamba haya mavazi huvaliwa na ama huvaliwa na jinsia tofauti tofauti. Mwanzo kuna jinsia ya kiume, pili kuna jinsia ya kike, tatu kuna jinsia ya nini? Jinsia zote sasa ya kijumla. Sasa uweze kujua, kwa mfano kama ni mwanafunzi wa skuli, uende ukaulizwa mavazi yanayovaliwa na jinsia ya kiume peke yake, jinsia ya kike peke yake, na vile vile jinsia ya zote ama hata watoto.
Naam.
Kwa hivyo tunapozungumzia mavazi hapa tunakuja ama tunajikita kwenye chumba cha wanafunzi wa mitihani. Sasa hebu tuangalie baadhi ya mavazi yanayovaliwa na wanaume Peke yake. Kuna baadhi ya vitambaa ambavyo huwa vina ama kuna baadhi ya huwa vinavishwa au valishwa kichwani, au wanaume ndio utakuta wanajifunga kichwani. Na hivi vitambaa hivi maghalabu huwa vya wanaume peke yake. Achia mbali mtandio na shela ambavyo hivyo sasa ni vya kina dada.
Kina dada
Lakini kuna baadhi huvaliwa na wanaume. Na ndugu zetu hao wenye asili ya Kiarabu Arabu, nafikiri tumeona hasa wale wa kiume wakivalia. Kwa hiyo kuna baadhi ya hivyo vitambaa vinavyovalishwa basi kichwani kwa wanaume. Basi hivyo huitwa msuli. Kwa hiyo basi msuli basi ndo vazi linalovaliwa na wanaume hasa kiunoni, na kuna baadhi utawakuta basi wakivalia wapi? Kichwani.
kichwani,
Naam. Kwa hiyo tukiendelea pia kuna topi, kuna topi. Topi hiyo ni kofia ambayo inavaliwa na wanaume, japo sasa watoto, lakini sasa watoto wa kiume pia, watoto wa kiume. Basi ndo topi. Pia kuna mrua ama kuna juba. Juba ni koti, aina mojawapo ya koti basi linalovaliwa na wanaume peke yao. Kumbuka tunapozungumzia koti, kuna makoti ya jinsia zote, kwa sababu ndugu zetu wa kike pia wana uwezo ama tumewaona wakivaa koti, naam, ama suti pia wao, japo kwa asilimia kidogo sana.
koti. Naam.
Lakini tunapozungumzia basi juba halabu, basi hilo linatumika sana na ndugu zetu wa kiume. Naam.
Kuna swali la msikilizaji na mtazamaji hapa kwamba suti, kulingana naye suti ni nini?
Suti ni vazi ambalo limeshonwa kwa njia ya mfanano, yani kwa kufananisha, ambayo yani sare unapoangalia juu pamoja na chini inafanana. Kwa mfano, aidha vitu vile inaweza ikawa aidha koti basi na suruali ndefu, kwa maana longi, japo si longi, suruali ndefu.
Naam.
Sasa aidha suruali ndefu au koti basi vinafanana, basi hiyo ndio huwa suti.
Nafanana. Kwa hivyo kwa wale ambao pengine umevalia koti, suruali ndefu tofauti, lakini bado nasema nakuona kwenye suti jamani, hapo atakuwa amekosea.
Labda ningeomba kama mtazamaji, kama mwelekezi angepata suti nzuri ama yule mtu bwana aliyovaa suti. Kwa hiyo kwa sababu tunapozungumzia suti kweli lazima angalau vitu viwili vitatu vioane. Basi ndio tunaona bana, naona umevaa suti smart.
Na ni lazima uwe na koti ndio itwe suti.
Aghalabu lazima, kwa sababu ndio ilete ule uwiano, kwa sababu wewe unapovaa kwa mfano, wewe unapovaa hivyo hivyo suruali yako ndefu na ukaweka hivyo hivyo si suti, tutakubaliana na wewe, hivyo hivyo si suti, sio?
Naam. Naam.
Lakini ukivalia koti jeusi, sio, itasalia sasa suti.
Suti.
Utaambia bwana umeng'ara kwenye suti, aisee, unapendeza kwenye suti. Kwa hiyo tunapozungumzia suti, lazima basi sehemu itoke juu mpaka, na aghalabu huwa mavazi mawili tofauti. Aghalabu inaweza kuwa suruali ndefu na nini na koti. Mara nyingi sana ni suruali ndefu na koti.
Naam.
Ndio basi ndio inayomfanya mtu aonekane yupo kwenye suti. Naam. Labda tukiangalia baadhi ya mavazi yanayovaliwa na wale wa jinsia ya kike maarufu wanawake. Na inaaminika kwamba bwana wanawake ndo wana bahati sana, kwa sababu hawa watu ukitembea utaona wana uwezo wa kununua nguo ya shilingi ngapi, ya 100, ya 50, ya 20. Lakini ndugu zetu wa kiume bwana, utatembea sana kutafuta vazi la shilingi 10 au 20. Na mtazamaji, tunaporejelea sasa ndugu zetu wa kike, natumai baadhi ya mavazi haya tunayafahamu, na baadhi ya mavazi haya pia kwa nafikiri kwa urahisishaji wa watazamaji wetu wataelewa sana. Moja kwa moja hebu tuangalie, kuna hili vazi linaloitwa kamisi. Kamisi haivaliwi na wa jinsia ya kiume. Kamisi huvaliwa na jinsia ya kike peke yake.
Nilikuwa nimeambiwa kwamba mwalimu, kwa sasa haipo vazi hilo, halipo, sijui kama lipo, na madai yamekuwepo kwamba kamisi vazi hilo kwa sasa
Ndio mnaangusha kampuni ya kamisi bwana. Ya, kwa hivyo kwa ufupi mwanafunzi atambua kwamba kamisi kweli huvaliwa na jinsia ya kike.
mwanadada. Naam.
Vile vile kuna kanchiri, samani kuna sidiria. Kuna sidiria. Sidiria pia huvaliwa na wanawake kwa lengo la kusitiri yale maziwa yake ashagumsi matusi. Kwa hiyo basi huvaliwa na sidiria huvaliwa na wanawake, ila sio wanaume. Ukimwona mwanamume amevalia sidiria basi ana kasoro. Nguo haina kasoro, lakini aliyevaa basi ndio mwenye kasoro, bila shaka haivaliwi kabisa.
Mwanaume ana kasoro.
Kwa hiyo pia kuna veli. Veli tumezungumzia kuhusu harusi, sio?
Naam.
Veli ni hiyo vazi refu jeupe analovaa bi harusi. Gauni sasa, wengine wakasema japo sasa sio gauni, naam?
Tuliona ya vazi la 1700.
Aha, naam. Lakini bila shaka, lakini tumezoea tukuita gauni, ila si gauni.
Naam.
Gauni ni nguo yoyote ndefu juu mpaka chini, ni gauni. Kwa hiyo ieleweke hivyo kwa wanafunzi.
Kwa hivyo vazi ambalo wanalivalia ndugu zetu Waislamu ni gauni.
Hiyo ni gauni, suruali refu mpaka chini, bila shaka ni gauni.
Naam.
Tusije tukakumbwa na potovu ama dhana potovu kwamba lazima gauni ati gauni ndo nguo ya nini ya bi harusi. Hapana.
Ama wakati ambapo wengi wanasema kwamba ni vazi ambalo linatumiwa wakati ambapo mtu anafuzu, kuvalia anapofuzu.
Tunaona pia hiyo ni gauni. Pia hiyo ni gauni pia, lakini sasa ina jina lake.
Jina lake
Kwa hiyo tuweze kuelewa kwamba tunapozungumzia kuhusu gauni, tusiwe tunafikiria bi harusi, tusiwe tunafikiria siku ya nini mahafala wale, hapana. Kwa hiyo gauni ni neno la, ama jina la kijumla tu, nguo ndefu toka juu mpaka chini. Kwa hiyo veli basi ndo vazi analovalia bi harusi wakati wa harusi. Pia kuna minisketi, minisketi au miniskirt, sasa ndio utohozi wa minisketi basi huvaliwa pia na kina dada, japo ni baadhi ya nguo ambazo kidogo sio nzuri, eti sio nzuri kwa mabano, usije nikapigwa mbata ndugu zetu wa kike, wewe sema wewe unaenda kutuambia kwenye runinga
kwamba si nzuri.
lakini ipo sheria kwamba eti my dress my choice, yaani vazi langu au mvao wangu basi ndio uamuzi wangu.
My dress my choice. Uamuzi wangu, uamuzi wangu.
Bila shaka yote yote basi ndio yale, lakini mwisho wa siku basi huitwa minisketi na huvaliwa na ndugu zetu wa kike peke yake. Naam.
Wanapoamua kuvalia wanaume wakati ambapo wanaigiza pengine.
Bila shaka labda uigizaji. Labda uigizaji. Na vile vile kuna gaguro au gaguro kwa maana ya rinda pia.
Naam.
Nafikiri rinda tunalielewa. Rinda pia likivaliwa na wanaume labda kwenye maigizo, sio? Lakini sio katika hali ya uhalisia bwana. Tukimwona mtoto wa kiume basi umevaa wewe gaguro au umevaa samani, umevaa nini gaguro, basi kuna tatizo. Kuna tatizo bwana. Hapo patakuwa na tatizo.
Naona muda wetu umetamatika tamatika, mwalimu, pengine kumalizia malizia upande wako.
Kumalizia, nafikiri tusije tukambanaga banaga. Naona mwalimu Witkins
Yupo eh?
nafikiri anakonyeza konyeza, sema bwana wasije wakani naam. Kwa hivyo pia kuna baadhi ya mavazi yanayovaliwa ya jinsia zote, na nitawatajia tu kwa labda kwa kutajataja tu ili wao wasije wao wenyewe wanaweza kutafuta pale wakati. Kwa hiyo kwa mfano kwa kuwatajia tu kuna sweta. Sweta huvaliwa na jinsia zote, sio? Vile vile kuna kimau. Kwa faida ya mwanafunzi anaweza kuandika chini. Kuna sweta, kuna kimau, na vile vile kuna pajama. Pajama ni night dress katika lugha ya Kiingereza, night dress. Yaani pajama ni yale mavazi yanayovaliwa wakati wa kulala, sio? Basi huitwa pajama ama night dress. Nimezungumzia kuhusu sweta, nikazungumzia kuhusu soksi, soksi zile. Pia nikazungumzia kuhusu pajama, sio? Na kimao. Kwa hiyo kuna baadhi, kuna nyingi, na vile kuna dangirizi. Dangirizi pia ni jeans. Sasa wale wanasema jeans, ile nguo ngumu, na inaweza ikawa siku hizi kina dada wanavalia jeans ama suruali ndefu, sio?
Naam.
Pia kaptura. Wanadada siku hizi wanavaa kaptura. Pia wanaume wanavaa nini? Kaptura bado tu. Kwa hiyo ni vizuri mwanafunzi aweze kutofautisha. Hata pia kaunda pia inaweza kuvaliwa na wanawake au jinsia zote tu, uwe mwanamke uwe mwanamume. Basi suti kama ulivyosema, yote anaweza kuvaa suti, au wa kike au wa kiume anaweza kuvaa nini? Suti. Pia kuna kocho, kocho au chupi. Ndugu zetu wa Tanzania wanaita mapua.
Mapua. Na ndio maana hapa awali tukizungumzia kwenye sehemu za mwili tukasema kwamba mapua si Kiswahili kwa maana ya maana unayojua wewe kwamba ni sehemu ya mwili. Hapana, au sehemu ya kupumulia. Sasa eti hii ndio mapua? Hapana mtazamaji, ni pua, hii ni pua. Kwa hiyo unaposema kwamba, kwa mfano unaposema kwamba naona mapua ya Palinyanga ni makubwa, basi sasa tutakuchunguza. Wewe umeenda mpaka chumbani ukaona chupi aliyoivalia ndio ukaona ukajua ni kubwa, basi utashtakiwa. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu mapua, mapua basi ni sehemu ya vazi ama ni aina ya vazi maarufu chupi, wengine wao wakasema chupi, hasa wale ndugu zetu wa Tanzania wanatumia sana hiyo. Lakini mapua, ndugu yangu, mapua mtazamaji, mapua sio hii mapua unayoiona hiyo. Hiyo ni pua. Pua, hiyo ni pua. Pua, pua. Bila shaka sio mapua. Kwa wanafunzi sio kuniambia mapua yangu yananiuma, kosa hilo. Kwa hiyo ni pua bila shaka, kwa sababu unapozungumzia mapua basi moja kwa moja ukinizungumzia mimi au Palinyanga hapa ati mapua yangu, tutakushangaa, huenda tusikuelewe.
Pua ni pua.
Naam.
Swali la mtazamaji, pengine tukitamatisha maswali haya, pengine mwanafunzi atarajie kwa mfumo upi? Mwanafunzi wa shule ya upili na mwanafunzi wa shule ya msingi atarajie maswali ya misamiati yaso ya mavazi kwa mfumo upi?
Mwanafunzi anaweza kutarajia aina au mfumo tofauti wa maswali. Najua tujaangazia baadhi kutokana tuna muda, na huenda tukaendeleza majaliwa kipindi kijacho ili tuwafae zaidi, kwa sababu kuna mavazi ya kimichezo, kuna mavazi ya kuna michezo hapa, kuna mavazi yanayovaliwa na ndugu zetu wa dini, kwa mfano kuna kiswa, kuna amikto, kuna kasula na kadhalika. Kwa hiyo kwa kuwafaa wanafunzi kwenye swali lako ni kwamba mwanafunzi anaweza kuletewa akataja mojawapo ya kisawe, mojawapo ya kisawe chochote kilichosema, kwa mfano kizibao, ni kapa au jambakoti na kadhalika, au labda aletewe rinda, gagro na kadhalika. Kwa hiyo anaweza kuletewa kisawe cha ataje kisawe, au pili anaweza kuambiwa kwamba ataje mavazi au orodha ya mavazi yanayovaliwa na wanaume pekee, au orodha ya mavazi yanayovaliwa na wanawake pekee, au orodha ya mavazi yanayovaliwa na jinsia zote pekee. Au moja kwa moja anaweza kuletewa maelezo ya moja kwa moja na akaambiwa kwamba ni aina ya vazi lipi. Kwa mfano kasula, nikitoa tu mfano, kasula ni ile vazi wanalovaa wale ndugu zetu wale padri wa kanisa Katoliki, warefu mpaka chini, hilo wakati wa kuiendesha misa takatifu pale kanisani. Kwa hivyo huitwa kasula. Kwa hiyo anaweza kuletewa labda aelezee maana ya aina kasula, au aletewe maana yenyewe na akataja aina ya nini, aina ya vazi linalovaliwa. Kwa hiyo au anaweza kuambiwa akaelezea mavazi ya kazi, au anaweza kuambiwa akataja mavazi yanayovaliwa ndani na kadhalika, au mavazi ya baridi, au mavazi ya michezo. Kwa hiyo swali pale ni mwanafunzi kumakinika kwenye kutathmini maneno hayo ya Kiswahili, mavazi hayo, ili mwisho wa siku basi atakapoletewa chochote, swali lolote, basi anaweza kulijibu. Au labda kwa mfano umeambiwa, nafikiri sote tumekuwa, umewahi kufika kule kwenye, umewahi kupanda boti kwa mfano. Unapopanda boti kuna hilo vazi zito huwa unapewa kama kijaketi jacket hivi kizito, huwa unapewa kuvaa, eti wewe utakapoweza kuanguka ndani ya maji na usizame ukaelea.
Usizame, eh?
Kwa hivyo hilo vazi basi linaitwaje? Kumbuka ni boya sasa, lakini leo hii ukaulizwa kwenye nini? Kwenye mtihani wako. Kwa hiyo ni mwanafunzi kukita kambi sana sana, kupiga mzizi ile atakapo, ama kusitisha mzizi yake ile atakapoibuka, basi aweze kumakinika vitengo hivyo vyote na vitamfaa pakubwa. Naam.
Malizia mwalimu, tutamatishe.
Labda kwa dakika moja tu samani, anasema kwamba anasikiliza vizuri kaka Fred, kazi nzuri. Ni Humphrey Wafula kaka, nakupata nikiwa maeneo ya Chebukube, ni Chebukube.
Chemgube.
Chebukube, anaitwa Zablon, sijui Zablon nani, amesema tu Zablon. Kaka, kazi nzuri, msalimu pale Nyanga, asante, salamu anazo. Kaka, ningependa kujua nafikiri ni sadfa tu, nafikiri ile vazi alikuwa akiulizia huyu, ile la kuvaa wakati wa kupanda boti, basi ni boya. Pia anasema kwamba kaka Fred, kazi nzuri na kupata nikiwa maeneo ya maeneo ya wapi? Kitale, Kibometi, nafikiri Kibometi, ameandika Kibometi lakini nafikiri nimemuelewa Kitale. Kaka na kumsalimu ndugu yetu pale, kazi nzuri leo nimejifundisha nini? Nimejifundisha mengi, asante. Kaka ni shule ya Christ the King Kitale, ni mwalimu Justus na kupata vizuri, asante sana. Kwa hivyo ni wengi, nafikiri kutokana na muda, samahani sana sija mkanipiga mbata bana, ndio sehemu ya kazi hiyo, lakini nimejaliwa basi ya Mwenyezi Mungu, weekend ijayo nitayasoma majina haya yote. Labda kufunga funga tu kazi ndio tusije tukaubana bana muda wa sehemu ya pili, ni kwamba nakuacha kwenye nukuu moja tu, akasema kwamba wewe ama kutambua tatizo basi ni nusu ya kulitatua tatizo lako. Kabla basi ya kutatua tatizo lako, hakikisha unalijua na kulitambua kabla ya kulitatua. Tukutane kwenye kipindi kiki hiki hapa hapa wikendi ijayo, majaliwa ya Mwenyezi Mungu akikuridhia na akiniridhia. Siha njema yote ya yote, naitakia kila lolote la heri timu yangu ya Man City wakati itakapoipiku wenzio mabao 4-0 inshallah.
Kwa leo niko nawe kwa sababu ya ama kwa sababu za domodomo za wale marafiki zetu. Rafiki yangu Geoffrey Ngedi anasema amejifunza kitu kimoja kwamba kumbe mapua sio sehemu ya mwili. Asante sana Geoffrey Ngedi, asema anatizama akiwa maeneo ya Asante sana Geoffrey Ngedi kwa kuendelea kutizama.
Marakusi sio?
Baada ya muda usio mrefu nitakuwa hapa na Mwalimu Witkins katika awamu ya pili, lakini kwa sasa moja kwa moja na kupeleka kwa mwelekezi wangu Hiran Mugaisi.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba na mama, vijana, kitukuzwe.
West TV, tazama ilivyo.